Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
MbungeWaMbeya mjini JosephMbilinyi amesema yapo baadhi ya mambo ambayo viongozi wa upinzani humuunga mkono RaisJohnMagufuli ila huwa haambiwi na badala yake huambiwa yale ya kupinga pekee. Amesema hayo Aprili 26 mwaka 2019 katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya.
Mimi pia ni machinga, Mheshimiwa Rais, kwa kuuza mitumba pale soko la Mwanjelwa. Nimeshauza mitumba nikiwa kijana baada ya kumaliza kidato cha 4, kabla sijaingia kwenye hip hop, kabla sijaingia kwenye muziki. Machinga na kuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa 100%. Maana wanasemaga tunapinga kila kitu. No, kuna vitu vingi sana Mheshimiwa Rais tunakuunga mkono, vingi mno, lakini vile tunavyokuunga mkono hawataki kukuambia kwamba hivi wanakuunga mkono. Lakini kuna vitu vingi sana tunakuunga mkono Mheshimiwa Rais, na hii haiondoi uhalali mdogo. Haiondoi uhalali mdogo mdogo wa kutoa mawazo yetu pale ambapo tunaona kwamba tutoe mawazo, na yote yanakuwa ni kwa unyenyekevu kabisa Mheshimiwa Rais. Sasa nimeletewa kibao nimalize hapa, ngoja niende haraka haraka. Wamachinga na kuunga mkono kama ulivyosema jana kwamba barabara hizi tumejenga sisi, na wewe ulikuwa waziri wa ujenzi ukazisimamia, ukasema wamachinga wako huru. Wamachinga si watu wa kuwekea eneo maalum la kufanya biashara kwa sababu sio supermarket. Wamachinga ni watu ambao wako randomly. Nenda New York, nenda Beijing China, nenda Tokyo Japani, utakuta wamachinga kwenye barabara. Kinachotakiwa ni kuweka utaratibu tu, lakini imeprove hata Machinga Complex, Mheshimiwa Dar es Salaam Machinga Complex imeprove failure kwa sababu si nature ya wamachinga kwenda kuwaweka sehemu. Wao hivi walivyo ndivyo walivyo, kama ambavyo wewe Mheshimiwa Rais unajua, na ndio maana jana ukasema kwamba unataka kuanzia sasa wawe huru. Mheshimiwa Rais akisema ni agizo wamachinga wawe huru, awe amesemea Mwanza au awe amesemea katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo swala la wamachinga ni very critical, halina msimamo wa moja kwa moja. Akija mkuu wa mkoa huyu anakuja na utaratibu wake, akija mkuu wa mkoa mwingine naye anakuja na utaratibu wake. Sasa hii ndio inakuwa inaondoa kidogo utaratibu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kuna swala la wafanyabiashara wa jiji la Mbeya. Mbeya ni watu wafanyabiashara, pamoja na kulima, lakini pia tunafanya biashara. Wao complain yao ni ndogo tu, lakini ni kubwa. Kodi na tozo ziko nyingi mno. Na Mheshimiwa Rais yuko nyuma nilikuwa nasikia tu kutoka kwa wafanyabiashara, lakini sasa hivi mimi kijana wako na mimi najaribu kwa biashara, ndio na mimi naanza kuonaona sasa, kumbe yale niliyokuwa naambia na biashara wafanyabiashara yana tu kweli, tozo hii, kodi hii, tozo hii, kodi hii. Sasa kukua inakuwa ngumu sana, na zaidi wafanyabiashara wanasema TRA, hili sio la kwangu mimi, ni la wafanyabiashara.
Anamalizia mheshimiwa.
TRA hawako friendly, na hili ulilisema Mheshimiwa Rais juzi juzi tu kwamba TRA wajipange, waje na namna mpya ya kirafiki kukusanya kodi, ikiwemo swala la kutoa elimu kwa wafanyabiashara, kwa sababu kodi ni swala la elimu, na ndio maana kuna chuo cha kodi.
Basi malizia mheshimiwa mbunge.
Sio kila mtu anaweza kuwa na utaalamu wa kodi. Wawape elimu, wawe friendly kama ambavyo wewe Mheshimiwa Rais wewe mwenyewe uliwataka TRA wawe hivyo, ili wafanya biashara hawa walipe kodi kwa hiari, na ikibidi ile vati kama tulivyokuwa tunasema wakati ule awamu iliyopita, tuombe na kwako, ikibidi isogee iwe single digit badala ya kuwa double digit, yani badala ya kuwa asilimia 10 na ngapi 10 na ngapi, tukishuka hata 11, 10 tukafika 9, wengi zaidi watakuwa wanatoa mchango wao hiyo kodi kuliko hivi ambavyo mtu inabidi ajibane sana.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais,
Asante mheshimiwa mbunge. Tunashukuru sana mheshimiwa mbunge.
naomba dakika moja kwa sababu Mheshimiwa Rais hajaja mwaka wa 4 huu.
Haya, malizia mheshimiwa mbunge, malizie.
Nimalizie kidogo na mimi ndio nimemuona. Nimalizie kidogo. Mheshimiwa Rais, kuhusiana na ahadi zako 2015 kwa Mbeya, ulitoa ahadi kadhaa, lakini moja kwa jiji la Mbeya Ulituahidi barabara kama kilomita 10, hizi bado tunazisubiri Mheshimiwa Rais, ikiwemo barabara ya kata Kongwe ya Ilemi, barabara ya Mapelele. Wananchi watakukumbuka sana kwa hii barabara Mheshimiwa Rais. Na inaunganisha, itaondoa foleni sana hii kubwa, na ikiwezekana, kwa sababu Mbeya ni jiji na umeona tulivyokupokea jana, tupigie barabara 4 kama tunavyotaka na wataalamu wanataka, kutoka Uyole mpaka Mbalizi, tuwe na sisi double road huku na huku, itakuwa sawa sawa sana.
Asante sana Mheshimiwa. Asante. Asante Mheshimiwa Mbunge.
Lakini mwisho mwisho kabisa Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu kabisa, hata ukiangalia tulivyokaa hapa tunaona kabisa kuna mgawanyiko. Watu wetu wa Chadema wako hapa, lakini wako nyuma kule. Hebu nyosheni mikono.
Asante
Wamekuja huku wamewabana.
Mheshimiwa Sugu, asante sana.
Na wewe unasema utaki vyama, na mimi nimekushika na ninakufuata, na mimi ni katika watu wanaokuunga mkono bila kuhama chama, na nitaendelea kukuunga mkono mpaka mwisho kabisa.
Asante Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana. Kwa sababu ya muda tunakushukuru sana
Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni rafiki yako na ni kijana wako, naomba, naweza, nimekuomba jana tunywe chai ikiwezekana, ziwe dialogue.
Mheshimiwa Sugu. Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana. Watu wote walikaribishwa wawai sana Sugu. Haya, malizia sekunde hiyo.
Mr. President. Mr.
Malizia.
President, wasikwambie mambo haya eti wa matusi, sijui atakupende. Sio kweli. Walikuwa wanasema ukiwa Mbeya, sijui jana kuna mwenyekiti wangu amekamatwa kwamba eti anapanga sijui wafanye fujo Mbeya la rais. Hakiwezekani hicho kitu, na wewe umeona Mheshimiwa Rais. Hicho kitu hakiwezekani, watu na akili zao wakae wapange kumfanyia fujo rais.
Haya.
Na kuomba sana, mimi kijana wako najitolea, ikikupendeza niwe channel ya dialogue ili kuondoa ya mafundofundo ya kisiasa kwa level ya Mbeya, hata kitaifa ikiwezekana.
Asante.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sugu.
Subscribe MCL Digital.